Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kisha pia kuna siku ya Jumatano au Jumapili, usije ukatoka ukaenda mjini. Yaani huko ni fujo, kwa sababu kwanza kuna vita baina hawa Sanaa na hawa Aden, kaskazini na kusini. Yaani kama vile Sudani ya kusini na Sudani ya kaskazini. Si mnavisikia kwenye matangazo vita hivyo? Sasa na Yaman nayo viko vita vya sampuli hivyo. Kaskazini na kusini viko vita hivyo. Watu wanapigana, kila mmoja anataka kwamba jitawale mwenyewe kaskazini. Yaani hawa watu wa Aden hao wanaona anaonewa na wale wenzao wa wapi? Wa kaskazini. Umefahamu? Kwa hiyo wanataka wajiengue. Umefahamu? Hawa watu wa Aden kwa hiyo wanafanya vurugu kila ikifika siku hizo yani. Wafurugu ili mpaka manake ule muungano uvunjike. Yote ni nchi moja lakini ivunjike kama hapa na barani. Si umefahamu? Maana watu wakirejeshwa kwenye dini wanasema nchi kwanza, dini baadaye, au hamjasikia nyinyi? Sasa ndo Yaman sasa ilivyo. Sasa kuna vita hivyo. Akesha vile vile kuna vita vya Mashia. Sijui umefahamu? Na ndo maana Saudia ile, yani wale jamaa walipokuwa washai nini, wakaja zao mpaka sasa nataka kuingia Saudia yani. Manake kuna watu pia wakaisema vibaya Saudia kwamba Saudia hivi hivi. Wale jamaa walishatangaza Mashia kwamba baada ya kuimiliki Yaman washamuondosha yule alikuwa na mtawala, wakasema tunaingia Saudia sasa. Sasa Msaudi hakutaka kwamba afike Saudia, ndio ikabidi aandae jeshi lake apige zile sehemu zao za sehemu zao ngome zao zile za Mashia, ndio pakatulizana, alhamdulillah. Lakini sasa watu wanasema Saudia kibaraka Marekani, wapigana Waislamu kwa unajua kilichokuwa kinajiri chini. Watu hawajui, wafuatilii. Wao Mashia wakisha kunini wanaingiza kwenye mitandao yao, wanaeneza tu habari. Sasa kuna baadhi ya vitu mtu ndekano vifuatilie kielimu, kisha baadaye sasa ukiona hata nchi yako labda iko kimya au imesimama na msimamo fulani, japokuwa we huko msimamo huo, bora nyamaza kimya tu. Sijui umefahamu? Kwa sababu inawezekana wewe msimamo wako kwa kinyume na ule, akisha ukaja kusema ikawa. Lakini nchi ya Yaman ni nchi ambayo hatari kwa kila ambaye alokaa Yaman anajua ni nchi hatari sana. Tena ni nchi ya mwanzo inasifikana kwa ugaidi. Si watu wanaambiwa magaidi, basi ni nchi ya mwanzo, kila balaa unalikuta humo. Unaweza wewe ukatembea tu ukamkuta mwanamke anafuka moshi tu juu, kavaa shungi fuli hijabu, kusema huyu vipi, mbona anafuka moshi? Kumbe anavuta sigara bana. Si umefahamu? Kumbe anavuta sigara. Sema mbona anafuka moshi, sijui anavuta vipi yani hata si shungi lake lisiungue. Sasa ni nchi ambayo ina mabalaa mingi sana, ina hali nyingi tofauti tofauti, lakini elimu ipo, wanachuoni wapo, manake watu wanasoma kweli kweli, wanasoma kwa maana kusoma sa bimaana alkalima, wanasoma kwa maana kusoma, lakini na mabalaa yapo mengi sana. Na hata ukitaka kuoa mke mzuri pia unaweza kumpata Yaman kwa bei rahisi. Ukimtaka Msuria, ukimtaka Myamani mwenyewe unaweza, kwa sababu ile nchi yenyewe haijatulizana. Bali Wasuria wana umoja wao kabisa. Yaani wewe unaweza ukaoa lakini kwa sharti. Unaweza ukaoa kwa peni riali 100 tu au riali pesa ndogo tu, lakini sharti unafunga mkataba, ukimwacha una pesa utakazotoa ni pesa nyingi sana, au unaingia jela. Na kwa uzuri wa mwanamke huuachi, kwa sababu Wasuria wazuri mashallah, huachi. Unaachaje yani? Labda iwe imetokezea kwamba umesafiri na kadha na vitu kama hivyo, lakini wewe mwenyewe utafahamu maarifa yote yale ya kumsafirisha uje naye Tanzania, sababu hutoacha. Sijui umefahamu? Sasa hiyo ndo nchi ya Yaman. Yaani unaweza ukaenda wewe Yaman ukajikuta kama uko Kinuni yani. Kinuni kwa maana Kinuni hasa, ukajisema mimi niko Yaman au niko Kinuni huko. Kinuni kwa maana Kinuni hasa. Lakini ndo kuna Waarabu yani, sio kwa maana yani ile mitaa yake. Siku moja shekhe tumetoka na shekhe muadhara kila siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna mihadhara, shekhe anatoka na mabasi yanatoka mengi tu yanatoka. Sasa siku hiyo ndo siku ambayo ilikuwa tumekwenda sehemu vijijini kabisa huko, ndo najiuliza mimi niko Yaman au niko Zanzibar, tena mitaa Kinuni. Lakini ndo sehemu ambayo ilikuwa tumekirimiwa. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa tumekirimiwa kwamba ugeni wa shekhe umekuja kuliko sehemu hiyo. Na tukala vyakula kama vya nyumbani, lakini vile ambavyo vya siku sikukuu vile, katlesi, sijui keki, sijui nini, marosti, tukapikiwa kwa maana marosti hasa ya maana, tukala. Tuliporudi Chuoni, si watu wakahadisia. Sikilizie Ijumaa ilofuata. Watu wakaona kama watarudi kule kule. Watu wanaonekana hata kunywa chai. Kila mmoja sema, siwezi kusaliti mimi rosti langu kwa mkate wa boflo, yani ruti zile. Pale chuoni pale. Kila mmoja akakashiba manake. Wale ambao walikuwa ajenda wale wengine wapo Wazanzibari, siwataji kwa sababu mnawajua. Hawakwenda siku ile. Sasa da ametupiga. Ijumaa ijayo na mimi nakuja. Lengo lake si muhadhara, lengo lake yale ambayo yalikuwa yamehadisiwa yale kwamba Ijumaa iliyopita watu walipata hivyo vitu. Sasa basi pia Ijumaa iliyofuata zilikuwa hazitoshi. Alhasil, Yaman ni nchi ambayo si ya kusema kwamba ukisikia mtu anaenda kusoma Yaman musie, mwambie kwa ndo asikia usende. Sijui umefahamu? Kwa ndo asikia usende, kwa sababu sio nchi ambayo ya kwenda kusoma kwa sasa hivi, kwa sababu ni nchi ambayo haijatulizana hata kidogo. We muulize dai yoyote unamjua wewe alikwenda kusoma Yaman, mwambie sasa, naambie kilillahi, usimdanganye. Sijui umefahamu? Mwambie kilillahi sasa, je, nchi ya Yaman ina amani? Je, unanusia kwamba kwenda kusoma Yaman? Na kama unanusia kwenda kusoma basi naomba nifuatane mimi na wewe twende. Mimi nitafanya mipango kwamba ngulipie na nini kila kitu. Atakwambia a. Kwa sababu ni nchi ambayo mtu ukitoka umshukuru Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni nchi ambayo ina mitihani mingi sana. Naam. Kwa hiyo ni nchi ambazo zinatakana kwamba ziangaliwe sana katika nchi ambazo zinakuwa zina vita vingi sana. Kwa hiyo ukisikia kwamba mtu fulani amefanya kitu fulani kwa mashia sijui na hivi na hivi, kwa mfano kama mkataba na kadha na vitu kama hivyo, wanachuoni wamekuja akiwemo Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid al-Jabiri na baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba sababu ipo ya kusema kutoka na vitu kama hivyo. Sijui umefahamu? Wanachuoni wameeleza hivyo, lakini baadhi ya wanachuoni na takriban wote ambao walikuwa Yaman, yani kina Burai, kina Sheikh Abdurrahman Ladeni na wote wao hawajakubaliana na ule mkataba kwamba mkataba una ila, una mapungufu na ni kufuria, maana ni mkataba wa kafiri. Lakini wa mashia wenyewe wameandaa kisha akamfuata yeye atie saini. Sijui umefahamu? Kwa sababu walikuwa na nguvu fulani wale mashia, ndio hao baadaye sasa Saudia ikabidi wafanye nini? Wapige. Sijui umefahamu? Kwa sababu tayari wao walikuwa wanataka waidhibiti Yemen yote, kisha baadaye waingie wapi? Waingie Saudia. Kwa hiyo hayo ni masala ambayo kiafuatilia nikiwa pamoja na kwamba kuna tahadhari na wanachuoni wametahadharisha kumtahadharisha Muhammad al-Imam na kadha, na maelezo mengi sana yapo, lakini alhasil kwamba fuatilia pia na hali ya Yaman kuweza kujua kwamba ikoje kivita, simefahamu, na ile amani yake ikoje, na wakati huo mashia ambao walipokuwa na nguvu walikuwa wako vipi. Kwa nini ikatufikisha hivyo? Nikutajieni mfano. Unawezekana wewe ukakuwepo katika rukuu ukasikia risasi, sijui umefahamu, ndio maana tukaitaja Yaman. Unawezekana ukawa katika rukuu ukasikia risasi ikakufanya unyanyuke hafla. Na ni kweli kwamba Muislamu sione kwamba risasi kisha kwa baini unasikia risasi kisha unasikia mtu mwingine akisha unasikia risasi kisha kumsikia mwenzako kisha bado unabakia kwenye rukuu tu. Uislamu hautaki hivyo hadi. Simefahamu? Uislamu hautaki hivyo. Tayari unajua kwamba hii risasi imepata mtu, nyanyuka, hata kama itakuwa unyanyuki kwa ajili ya itidali, lakini nyanyuka kwanza ujue kwamba hii aya inatokea wapi. Allahu musta'an. Ujue kwamba hii aya inatokea wapi. Akisha baada hapo sasa swala utaswali baadaye tu, lakini kwamba Uislamu ndio umekutaka kwamba uchukue tahadhari.